Tarehe 8 mwezi Machi imehusishwa na wanawake, mafanikio yao, madhila yao na muhimu zaidi, mapendekezo yao ya kuboresha maisha yao yaliyogubikwa na taasubi ya kiume. Siku inayoadhimishwa kote duniani na hata humu nchini katika kaunti mbalimbali. Jambo kuu lililoibuka miongoni mwa kina mama mwaka huu ni upungufu wa wanawake walioshika usukani katika nyadhifa za kisiasa. Licha ya kuwa mswada wa kijinsia ukufua dafu katika bunge la 11, huku mbunge Aden Duale akijaribu kuufufua katika bunge hili la 12.
I foresee in the next maybe 10 to 15 years, the people who will be crying for gender equality will be men.
Kati ya wabunge 349, wabunge wanawake ni 113, magavana watatu wa kike, wawakilishi wa kike 47, huku 6 wakiwa wameteuliwa, seneta mmoja wa kike, huku 14 wakiwa wameteuliwa, ukiwa na upungufu wa wanawake 37.
Hata baada ya zaidi ya nusu karne ya kupata uhuru wetu, bado tungali tu tunajaribu kushughulikia suala hili la kujumuisha akina mama.
Kenya ikiwa inakumbana na changamoto hizo, Rwanda ina mengi ya kujivunia pamoja na kutoa mfano bora kwa jirani yake Kenya. Ndio asilimia kubwa zaidi ya wanawake waliofika bungeni kote duniani, wakiwa jumla ya wanawake 51 ndani ya bunge hili la nchi ya Rwanda. Lakini kulingana nao wanasema kwamba ilichukua juhudi nyingi kwamba kila pale mwanamke anapokaa ubavuni mwa mwanamume, hoja zao ni sawa hapa nchini Rwanda. Baada ya mapigano mwaka 1994, serikali ya nchi Rwanda kupitia uongozi wa Paul Kagame ilizamia swala la kupaza sauti ya kina mama.
All women, they gave us a bus. We are going together for campaigning. Everybody must go in front of the people and say what he will do to the people.
Since we started on a journey of empowering women, you see it even in villages, development comes first.
Spika wao wa bunge ni mwanamke. Walitazamia pia kupitisha miswada mingi inayohusu wanawake na hata kizazi cha kike kwa jumla kwa manufaa ya leo na baadaye, nao pia wakiwa na changamoto zao kama mwanamke yeyote duniani.
Wanaume wao hawako tayari. Wakichelewa, unakuta nyumbani kuna conflict.
Cha msingi ni kuwa maovu kama vile mimba za mapema, ukeketaji wa wanawake, dhuluma za kingono na mengineo, endapo fikra za kuinua hadhi ya mtoto wa kike hazitabadilika, basi Kenya itachukua muda kufikia mataifa yaliyoendelea.
Look forward to consolidating my contribution to support solutions that address the social issues of our nation, initially by revamping existing health centers and in time by putting up a special mother and child Beyond Zero hospital.
Saida Swaleh, Citizen Nipashe.